Mabinti wa kisasa, matumaini. Asante sana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi nawashukuru sana kwa kuwepo hapa siku ya leo. Mimi naitwa Nyaura Zabloni Faustin, ndio jina langu. Ni muuguzi mkuu wa wilaya. Kwa hiyo nipo hapa kwa niaba ya mganga mkuu wa wilaya ambaye alikuwa amealikwa kama mgeni rasmi, lakini kutokana na majukumu ametingwa kuja. Kwa hiyo akanituma mimi kuja kumwakilisha hapa katika siku hii maalum ya leo. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa kupokea siku hii kwa namna nzuri sana. Na sisi sote ni mashahidi, tunaona ilivyopendeza. Tumekwenda vizuri sana, tumepata elimu ya kutosha, na nashukuru sana kuona kwamba mabinti wako vizuri sana katika namna nzuri ya kuelewa lishe bora. Lakini pia naomba niishukuru taasisi. Naomba niishukuru taasisi kwa kukubali kabisa kupokea siku hii kufanyika, kuadhimishwa hapa. Na hii si siku ndogo. Si siku ndogo, ni siku kubwa, kwa sababu ni siku ya lishe kitaifa. Na kama alivyosema afisa ustawi, ikaonelewa kwa namna nzuri kuletwa hapa, si kwa bahati mbaya. Yaani siku hii kuadhimishwa hapa haijaletwa kwa bahati mbaya. Kuna viashiria vizuri hapa, ndio maana ikaletwa. Manake ingeweza kupelekwa sehemu nyingine, lakini ikaonelewa iletwe hapa, hii iadhimishwe hapa. Kwa hiyo nawapongeza sana. Na pongezi zingine ziwaendee viongozi wa taasisi na watumishi. Yaani kama wasingekuwa tayari kwa jambo hili zuri, yumkini tusingefanyia hapa. Lakini kwa utayari wao na kwa namna nzuri ya kuonyesha kwamba kuna faida kwetu katika kama taasisi, basi limekubalika jambo hili liweze kufanyika. Nawapongeza pia wenzangu kutoka idara ya afya au wataalamu waliokuja hapa kwa kukubaliana kwamba tuje tufanyie jambo hili zuri hapa. Na kwa kweli wamejipanga vyema na tunaona tangu kutoka mwanzo tumepata elimu hapa. Nilikuwa najaribu kuangalia mabinti hapa namna walivyoimba. Yaani mtu anatoa kichwani mambo yote. Kama vile yani alishaenda darasani kwa habari ya lishe siku nyingi. Unaweza ukaona namna mlivyo vizuri, mmekaa vizuri kabisa. Na hii ni dalili nzuri ya kwamba taasisi hii inafanya vizuri katika lishe. Yaani mngekuwa mnakula kwa kubahatisha hapa, yaani mnakula ovyo ovyo, hizo kumbukumbu mngezitoa wapi? Yaani singekuwepo kwa kweli, msingejua. Lakini mnafahamu kwa sababu taasisi iko vizuri katika masuala ya lishe. Kwa hiyo nawapongeza sana taasisi kwa ujumla wenu. Kauli mbiu yetu inasemaje vijana?
Lishe bora.
Lishe bora. Lishe bora kwa vijana balehe ni chachu kwa mafanikio yao. Na hii ina maana kubwa sana. Taifa hili tukitaka liende mbele, jamii yetu tukitaka iende mbele, familia zetu tukitaka ziende mbele, ni lazima tuwekeze kwa vijana.
Wa Serengeti pale ambapo tunapata changamoto ya watoto kutoka kwenye mazingira magumu, mazingira hatarishi, moja kwa moja huwa tuna focus hapa wote pamoja na kushirikiana na dawati la jinsia. Mara tunapopokea mtoto anapita kwenye mikono yetu, ndio tunamleta hapa. Kisha kuja hapa meneja pamoja na timu yake wanafanya utaratibu wa kumuuliza mtoto, pengine alikuwa anasoma, kama alikuwa asomi basi anaanza kusoma immediately. Wapo ambao walipokelewa hapa hawajui chochote, lakini wakiondoka hapa wanakuwa wamepata matunda aidha ya shule au ufundi. Kuna wengine wanakuja hapa Kidogo watu wazima kiasi kwamba kumuingiza darasa la kwanza au la pili au shule ya msingi kwa ujumla ilikuwa changamoto. Kwa hiyo wengi huwa wanajikita kwenye ufundi, lakini pia tulikuwa na darasa la MEMKWA. Walikuwa wanapitia hapa, anaanza kufanya mtihani darasa la 4, anakwenda mtihani darasa la 7, baadaye anaingia kwa form 1. Wapo wengi tu, si wapo jamani? Ndio. Mjipigie.